So kwa dunia ambayo tumefika leo, wallahi Mungu mmoja, afadhali mnyama. Mnyama ndio tunaweza tukasema kwamba ndio kiumbe bora kwa sasa kuliko hata binadamu mwenyewe, kwa vituko na vitu ambavyo binadamu wa kawaida anavyovifanya. Kitambo tulikuwa tukiona kitu kinafanyika tunasema ni kitendo cha kinyama, lakini sasa hatuwezi tukasema hata ni kitendo cha kinyama, kwa sababu hata wanyama wenyewe hawezi fanya kitendo kama kile. So hatuwezi tukasema kwamba kile kitendo ni cha kinyama, kwa sababu wanyama wenyewe they cannot do the same thing that human beings are doing at the moment. Kuna kisa ambacho nilielezewa jana hapa, yani kuna muda natamani kuja hapa ili tuje tuongee mambo mazuri, kwa sababu kama tumepezana kiukweli kabisa, tumepezana siku mbili siko hapa, natarajia nije hapa nije na habari njema, lakini cha maajabu ni kwamba nimekuja hapa na habari ambazo ni za kuhuzunisha na za kusikitisha na za kuliza na za kuumiza zaidi. Leo jioni nitakuletea habari zingine ambapo nitakuwa na huyo mama ambaye mtoto wake ndo amefanywa hichi kitendo, ili uniambie wewe pia kitu gani ambacho utakihisi kwa moyo wako. So habari ambayo tuko nayo hapa ni mtoto wa miaka 7, 7 years old lady, mtoto wa kisichana ambaye ako na miaka 7, ambaye ako grade 2 nchini Kenya, sehemu za Kilifi County. Kuna shule ambayo nimeambiwa inaitwa Little Angel ndani ya Kilifi, ambapo mtoto huyu alichukuliwa mnamo siku ya Jumapili mida ya saa 8 saa 9 uji mchana, akapotea kuanzia ile muda, akapatikana Jumatatu alfajiri mida ya saa 1 saa 11 pale alfajiri, ambapo alikuwa amewekwa karibu na nyumbani kwao, na alipoonekana ikagundulika ya kwamba amebakwa mbele na nyuma, mikono yake ikavunjwa, na mwisho wa siku akauliwa. Three things happened to this woman, this lady, this girl, small girl, mtoto mdogo amebakwa mbele na nyuma, yani amebakwa kwenye sehemu zake za mbele na sehemu zake za nyuma zimeharibiwa. One. Second, wakamvunja mikono, ama kwa minajili ya kwamba alikuwa anajitetea mikono, wakaivunja kabisa mpaka mikono imevunjwa. Nieleweke. Baada ya hapo wakafanya nini? Wakammaliza. She's no more. Na ukumbuke kwamba alikuwa ndio mtoto peke yake. Maskini. Alikuwa ndio mtoto peke yake. Huyu ndio alikuwa mtoto peke yake wa mama yake, ambaye mama, yani huyu mama mtoto wake ni mmoja peke yake, na ndio huyu msichana. Leo watu wameenda wamemuua, wamembaka mbele na nyuma, wamemuua mtoto wa miaka 7, 7 years old. You can just imagine. Nataka mfikirie, msikie vile ambavyo unasikia. Wewe kama ni mzazi ama kama wewe si mzazi, lakini una dada yako, una familia yako, ya kwamba unajua 100% ya kwamba kuna mtoto wa kisichana, aidha awe ni mkubwa ama awe ni mdogo. Nafikiri unaweza ukachukua ule uzito ambao mnaosikia, ama unaweza ukachukua ule uzito ambao ule mama mzazi yusikia kwa sasa tunavyoingia. Ni siku ya pili sasa hii, masaa 48 hajaisha. Ile msichana mdogo, mtoto mdogo wa miaka 7 sasa hivi tunavyoongea, amewekwa kwenye barafu kule hospitalini, anasubiria siku yake kwenda zikwa. Watu ambao wamefanya kile kitendo sasa wanatembea huru, they are very free, they are doing their own thing with their own families, with their beloved families. They are okay. Nothing is being done to these guys. They are very well. We don't know whether someone sent them to do that or it's their cult ambayo imefanya mpaka kufanya vile. So kuna mawili hapa ambayo, samahani, I'm so emotional on this thing kwa sababu naifikiria pia mimi niko na dada zangu ambao wako that age. I have my sisters who are at that age, 7 years age, 7 years old, miaka 7. Mazee miaka 7 msichana hajafanya hata matiti. Miaka 7 msichana hata hajabalee. Miaka 7 msichana hata hajafanya kiungo ambacho kinaweza kafanya mtu akamtamani kwa njia yote. Miaka 7 ni msichana ambaye sawa, Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu atalipa na Mwenyezi Mungu halali siku zote. So kitu ambacho nimekuja nikasoma baada ya hapa nikasema kwamba kuna mawili. Jambo la kwanza ni kwamba kuna suppose it's possible ya kwamba kukawa kuna watu ambao wametumwa watekeleze kitendo hichi, kukawa kuna watu ambao wametumwa wafanye unyama. Mimi nimesema sitaki kuita unyama kwa sababu mnyama hawezi fanya hivi. Mnyama ambaye anafanya vitu kama hivi vya kuingiliana, kuku hawezi baka kifaranga, kuku hawezi lala kifaranga, kuku hawezi panda kifaranga, jogoo hawezi panda kifaranga, ng'ombe.
Ng'ombe ile ambayo ni dume lile ambalo tunasema kwamba linapandisha majike, dume haliwezi likapanda ndama ndogo, haliwezi. Ushaona dume wapi likipanda? Yule ndo wanyama, mbuzi, beberu mbuzi haizi akapanda kijimbuzi ambacho ndo kinalemaa kinaanza kutoka, hakiwezi. Kwa sababu gani? Ni mnyama, lakini unajua ni mtoto, ni mdogo. But sisi, why we as human beings tunafanya hivi? Sisi binadamu kwa nini tunafanya hivi? Juzi tu, hata wiki haijaisha, hata kile kifungo ambacho amewekewa anyongwe, msichana kutoka jamaa kutoka Uganda ambaye ameambiwa sasa anafaa kunyongwa. Kwa sababu gani? Ameingia shule, ameenda ameua watoto wangapi? Wanne, chini ya miaka 3. Watoto ambao wako chini ya miaka 3, ameenda ameua ngapi? Four of them amewaua. Alafu leo hii tunasema tunasubiria sheria ichukue mkondo wake ili tujue hatima ya huyu jamaa. Nini? Si achinjwe? Yepi, mzee, inafika wallahi, you guys, I don't know if unajua venye nasikia. Mtu umeua uuliwe, mtu ameua kwa kubaka abakwe mpaka naye akufe. Yes, mbaya iwe mbaya, nichukulie ni vibaya, just say whatever you want to say, this is my opinion. Mtu ambaye ameua mtu kwa kumchinja, yeye pia achinjwe. The same thing ambayo inafanywa na wale ambao wanaiba bodaboda. Siku hizi ukiiba mtu bodaboda, no matter where you are, ukipatikana unachomwa na bodaboda lile lile ambalo umeliiba, unachomwa. Kwa hivyo kijana ambaye yuko Uganda ambaye ameingia ndani ya shule na kuenda dunga visu watoto wadogo chini ya miaka 3, wanne na kuwaua, hakuna kesi, auliwe pia. Yes, tunazungumzia kuhusu vijana ambao wameenda wamebaka mtoto wa miaka 7 ambaye mwisho wa siku akambaka mbele na nyuma, wakamvunja mikono, wakamuua, wakamchukua, wakamweka karibu na kwao, wakakimbia. Watafutwe kwa njia yoyote, serikali watafute kwa all means. We are very much sure 100% they are still in Kenya. Watafutwe hata kama ni nyumba kwa nyumba, watafutwe, wasaidiane na wanavijiji mpaka wawapate. Serikali na mikono mirefu, serikali na mikono mirefu. Kwa nini majasusi wanafanya vitu vya maajabu maajabu, wanaua huku na huku na huku na zinafuatiliwa mpaka wanapatikana? Meaning these guys can be captured as well. Wapatikane pia hao, watafutwe, wabakwe pia, watafutwe watu, hata kama ni kulipwa watu kutoka Amerika huko wenye roho ngumu, waje wabakwe, wavunjwe mikono, wabakwe nyuma, kama hawana mbele itobolewe mbele, wafanywe pia hao. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe. Wafanywe pia hao, wafanywe kitendo ambacho pia hao familia zao zikiona hivi watajua kweli, yes, watu wetu walifanya vibaya. Wafanyiwe mwisho wa siku pia, wakishamaliziwa wauliwe, wawekwe ndani pia kwenye barafu, nao pia wakae huko kwa barafu pia. This is not right bana. We need to do some things ambazo zitafanya mpaka vitu kama hivi, vitendo kama hivi viweze kuisha, visifanyike tena, ili mtu akiona kwamba mwenzangu alifanya ABCD na alichofanywa ni hichi na hichi, wallahi they'll not do it again. But kama watafanya alafu mwisho wa siku tuseme, ah, sheria ya Kenya nasema hivi na hivi, sheria ya Uganda nasema hivi na hivi, sheria ya Tanzania nafanya hivi na hivi, they will come, watakuja tena, they will come, watarudi tena. Just sasa nikwambie, leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kitendo ambacho ama kisanga ambacho tunakiongelelea kilifanyika tarehe 4 mwezi wa 5 na tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026, na tarehe 4 mwezi wa 5, samahani, tarehe 4 mwezi wa 5 ambayo ilikuwa ni jana, mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2026 ndio kitendo ambacho kimefanyika. Siku moja baada yake napewa habari, napiga simu usiku jana, naambiwa KG, kuna msichana mwingine mtoto wa miaka 12 amepotea ndani ya Kilifi, the same area ambao kijana tayari amefanywa vile. Do you know why is these things happening? Because hakuna mfano bora. Lazima tuonyeshe kwamba kuna mfano yeyote ambaye anafanya huu pumbavu atafanywa kisanga ambacho she will never ama will never forget kabisa kabisa, ama hata familia yake ikiona vile, other families wakiona vile, wakiona mtoto wao yafanya the same thing, watamwambia, "We, do you know mtoto fulani na fulani alifanywa hivi na hivi na haya ndo aliyofanywa hivi na hivi?" They'll not do that. Sai Kilifi County, sehemu ya Kilifi sai, around Kilifi County, they are really complaining of these people who are called, they are being given a name called Mawoza. Do you know who are the Mawozas? Mawoza ni wale watu ambao ni vijana wadogo tu, 15 years, 12 years, 13 years, 18 years. Ah, vijana wadogo sana. Hata they are not more than 30 years. Ukipata ni mkubwa sana 28 years, 25, 26 up. Do you know what they're doing? Wanadunga visu watu, wakiwakata mikono, wakiwakata mpaka matiti wasichana, wanakata mpaka masikio wasichana. Kisa na maana ameona mtu ametoka kazini na usiku anamfatafata, Hey, tupe pikipiki, wampokonye pikipiki. Ah, tupe simu yako, wampokonye simu. Tupe pesa, wampokonye pesa. Trust me, these guys wakija kwako wakitaka kupokonya simu na uwape ile simu and they realize that wewe umewajua, they know that wewe umewajua, utaenda watangaza kule nje, they will kill you, telling you, watakuua ili wafiche evidence, wewe usiende watangaza kwamba umewaona mahali fulani na fulani na mtu fulani na fulani, mzazi wake ni mzazi na kuona. They will kill you so that you don't go and take that evidence to any place. They will kill you, I'm telling you. So tukisema sasa tunaficha hivi vitu, tunavificha kwa sababu ni family members wetu, the next day itakuwa kwa mlango wako, itakuwa kwa jirani yako, kitakuramba. Tumeona, nilikuja hapa nikazungumzia kuhusu hizo story na nikaja nikasema I have almost four cases ambazo zimewekwa kwa ofisi yangu mpaka sasa KG Chipande, ya kwamba watu wameuliwa, wamedhuriwa. Mwingine msichana amekatwa mpaka hapa, amekatwa kwa mkono, amejifunga bandage mpaka sasa tunavyoongea anaendelea kufunga bandage. Mwingine mwanaume mkono umeenda, mwingine ameenda amekatwa vidole, mwingine amechanja chanja na visu kwa sababu ameambiwa watu 10,000, anasema hana, kuna 2,000 peke yake. Guys, let's be very careful. Hili si jambo la Kilifi, si jambo la Malindi, si jambo la Mombasa, si jambo la Nairobi, si jambo la Kisumu, si jambo la Tanga, si jambo la Zanzibari, si jambo la Pemba, si jambo la Kaguta Museveni, si jambo la Yoweri kule, si jambo la Kagame. Ni jambo ambalo linatupasa sisi kama wana East Africa kwa pamoja sote tuungane pamoja na tuungane kwa pamoja kwa nguvu na tukashifu kwa nguvu na tupaze sauti na kusambaza jumbe kama hizi ambazo tunaziongelelea hapa ili ziweze kufika mahali ambapo kuna mtu atajitokeza na afanye msaada. Mimi nilikuja nikauliza swali rahisi hapa nikasema, does it mean that the national government doesn't know about this? Okay, our county government are always telling us that they're going to do something on it. But as they telling us they're going to do something on it, things are being done here down. Vitu vinafanyika hapa chini ambavyo wananchi wa kawaida anaumia na anazidi kuumia na anaendelea kuumia kila uchao. Viongozi, narudi kwenu. Nyinyi mnatembea na mabodyguards. Nyinyi mnatembea na mabodyguard ambao wamejihami na silaha. Nyumbani mnakoishi, mnaishi sehemu ambao mnakingwa. Nyumba zenu zimezungukwa na kuta ambazo juu kuna fence, electric fence, mataa kila mahali kwa street ambayo nyumba zenu zinaingia. Mko salama, mmejiweka salama, mnajiweka magari mnayotembea. Some of you guys mnatembea na mabullet proof, mnatembea na magari ambayo yameongozana, security mbele, security nyuma, mko sawa kwa gari, mko na security ambao wamejihami na silaha. Mwananchi wa kawaida anateseka, mwananchi wa kawaida hana silaha, mwananchi wa kawaida hana ulinzi, mwananchi wa kawaida hajui atapata wapi ulinzi wake. Bado tunarudi kwenu, tunalilia, jamani, tafuteni njia suluhu. Hatutaki mabodyguard, tuwekeni tu sungusungu, mwalipe ili wafanye kazi zao, so that in case of anything happen like this, tu tunajua tuna caution sungusungu, tunaambia mlikuwa wapi wakati kitu kama hichi kikifanyika. They are the people ambao those days walipokuwa wale ambao tunawaita askari ambao ni wa kwenye jamii tu pale kitongojini, walikuwa wanawafuata hawa ambao ni majambazi ambao tunawaita mawoza leo, ambao tunawaita wanaharibu sifa za mitaani na kufanya uhalifu. Walikuwa wanafuatwa nyumba baada ya nyumba, wakitolewa kama samaki hivyo, wakipigwa kibano na kuchomwa wengine. We need that era to come back, kwa sababu hali inazorota na hali inazidi kuwa mbaya kikweli.